Hicho kiwanja hakina changamoto yoyote.
Ah, changamoto pale kaburi.
Nini?
Nimesemaje?
Kaburi?
Ah, samani. Jana niko nafagilia fagilia makaburi ya mzee wangu marehemu. Unajua kaburi la mzee wangu limekaa ovyo ovyo, sijui yule kazi kwa na nyama yule. Nimekuta kwanza limebonyea bonyea ovyo ovyo, kwa hiyo limenikaa kichwani kabisa. Kwa changamoto pale hakuna. Changamoto labda ni pesa yako wewe kutoka mfukoni kwako unipatie mimi, ndio changamoto iliyobaki. Lakini kuhusu masuala mengine sijui majirani, kaskazini, mashariki, magharibi wananijua. Hakuna changamoto mama.
Basi sawa, nipeleke nikakione.
Lakini sasa kabla hujani maokoto si hapo unani cash cash au kwenye benki?
Siwezi kukwambia nitakulipa wapi wakati sijakiona kiwanja. Nikione kiwanja kwanza, then tutakubaliana malipo.
Ama kweli nimeamini, maskini akishazaliwa maskini atakufa maskini tu. Mimi nakupa 20,000 kwa sababu ya kukusaidia wewe, alafu wewe unampelekea mke wangu. Kwani mke wangu amekwambia anahitaji pesa? Au mke wangu ni maskini kama wewe?
Ongea kila kitu unachojisikia, maana una uhuru wa kuongea. Hayo ni maamuzi yangu mimi.
We ni mtu wa aina gani? Binti wa aina gani?
Nilivyokuona una hizo ndevu, nikajua mtu una heshima, una adabu, kumbe mtu wa hovyo.
Dola.
Wewe ishie hapo hapo. Hunijui, sikujui. Hivi unavyoniona mimi na mke wako, mke wako nimemzidi nini cha ajabu ambacho mimi ninacho alafu mke wako hana?
Kiwanja nakwambia kiko vizuri, is very bogastic, nguru mweusi mama yangu. Kile kiwanja kiko vizuri, hakina longolongo. Wewe nipe maisha, nikupe kiwanja, nikupe hati miliki. Kiwanja kipo yani 50 kwa 50. Jirani wa mashariki, magharibi, kaskazini wapo kwenye karatasi hapa kwenye hati. Kweli?
Nitakuwekea kwenye simu.
Mkoba au sio? Aya, huko. Huko, twende huko.
Hivi kweli mjomba ni mama kama wahenga walivyosema? Kwangu umekuwa kama mkuki, mtamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima.
La.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani.
Ngoja.
Wewe una vitu vyangu Dola, na ndio maana mimi nachizika juu yako.
Yawezekana hizo pesa zako ukaniona mimi nazihitaji sana, nina shida nazo sana.
Tatizo sio pesa, tatizo ni utu na ubinadamu. Hivi ulifikiria we kuichukua ile hela na kumpelekea mke wangu? Ulijua ni nini kitatokea katika ndoa yangu? Nakuuliza, lengo lako ni nini? Au kuharibu ndoa yangu?
Mimi sizitaki, na ndio maana nikampelekea mke wako. Una kingine cha kuzungumza?
Hivi Dola, unakielewa hiko unachozungumza? Umaskini wenu wewe na mjomba wako si ndio unaosababisha wewe uje nyumbani kwangu?
Mimi ni maskini lakini sio malaya, na uheshimu utu wangu.
Dola, mimi sijakwambia wewe malaya, na siku zote huwa nakwambia kwamba mimi moyo wangu upo kwako wewe.
Mwanaume ovyo.
Asante. Ila siku ya mwisho ulipokuja nyumbani kwangu ulisahau chupi yako. Sasa basi, ukihitaji chupi yako kaichukue kwa mjomba wako.
Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima.
Fyoko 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 fyoko. Fyoko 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 fyoko. Sio malaya lakini ni maskini mbwa wewe.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani.
Sasa hapa bwana mteja wangu, kama ulivyoona kiwanja chenyewe hiki hapa. Sina haja ya kusema kwamba nikupeleke kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, kuangalia pembe zote. Mimi nimechoka hapa ambavyo sifanyi kazi, yaani mwili nimechoka. Kwa hiyo tufanye malipo ili niweze kuondoka kusororoka. Mimi nimechoka. Kwanza umeona sifa ya kiwanja kina rasilimali zote za kizungu. Kuna migomba hapa, kuna viazi hapa, kuna mihogo hapa, Umeona cha kitu? Yaani miti yote mikubwa mikubwa ishaondoka na maji. Hapa biashara ninafanya sasa hivi. Twende kwa mjumbe au kama umechoka kama mimi tutaenda hata kesho.
Kiwanja nimekipenda. Tunaweza tukafanya malipo.
Tulikubaliana 5,500,000, sawa eh? Nipa keshi umesema.
Kwenye simu. Mtandao gani?
Voda. Voda.
Namba
07 56 51 38 06. Naokotwa hayo.
Tayari nishakutumia.
Dola mdogo wangu, fanya juu chini, urudi kwa mjomba wako. Maisha ya mikiki mikiki mimi siyawezi.
Una maana gani kusema hivi?
Mimi kuja nyumbani kwenu kujulia hali ya mdogo wako imekuwa tatizo? Kama sio tatizo, haya maisha kukimbizana na mjomba wako chanzo ni nini?
Ina maana mjomba wangu anakukimbiza wewe?
Sio kunikimbiza tu, tena ananitishia maisha yangu.
Sasa maokoto hayo.
Tumia 5,400,000, ila 100,000 ya kujazia.
Ya kwangu? Hebu niazime mate. Tema mate. Mate kidogo nihesabu vizuri. Au basi. Hebu tia mate kidogo. Basi mimi nilikuwepo.
Nashukuru. Ukiwa na kiwanja kingine unaweza ukanitaarifu.
Kwanza leo uko huru kujenga. We jenga kuanzia asubuhi, jioni, mchana, jenga bila shida yoyote. We ni hatimiliki ya kwako, hii kiwanja cha kwako, nilikuwepo.
Sasa mbona unaondoka haraka?
Kwani mjomba wangu kalogwa na nani? Kaka, samahani. Mimi nahisi mjomba wangu akili zake haziko sawa. Naomba umsamehe.
Sasa ili mimi niwe huru kwenye maisha yangu, mdogo wangu, rudi nyumbani kwa mjomba wako.
Kwa sasa hivi mimi kuishi na mjomba wangu siwezi.
Kwani wewe na mjomba wako mnafanya biashara gani?
Hivi kweli mjomba ni mama kama wahenga walivyosema? Kwangu umekuwa kama mkuki, mtamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima.
Jofu, inafika hatua unanipita hata kunisalimia hamna, si ndio?
Kamwe.
Mtoto mzuri huyu.
Shemeji yako huyo. Samahani, nilikuwa mbali mpenzi wangu, sijakuona hata kidogo.
Unazidi kuthibitisha kwamba mimi kwako sio chochote.
Hapana.
Mimi nipo kule nimesikia harufu yako. Wewe pua na mdomo umeshindwa kusikia harufu yangu.
Harufu yako nimeisikia, ila sikuweza kufikiria kama naweza nikakukuta huku kiukweli.
Ah, Inaonekana wanawake ni harufu kama ya kwangu, tupo wengi, ndio maana umeshindwa kugundua kuwa wewe ni Asia.
Kila siku nakwambia kwamba upo peke yako kwangu, sifikiri kuwa na mtu mwingine hata kidogo.
Sawa, nilikushirikisha kwenye kununua kiwanja, lakini ukawa unaita kona kona. Nishanunua kiwanja, kwenye kujenga naomba tushirikiane.
Okay, basi ni jambo jema, na hicho ndio nachokupendea mpenzi wangu. Ila umenunua wapi?
Nifuate baadaye, kwangu napafahamu.
Mama, baba, nimekuja kuwaaga. Dada kasema tunahama na mimi sijui tunapohamia. Kwa hiyo mbaki salama. Baraka zenu ni mtaji mkubwa kwenye maisha yetu. Nitawamisi sana wazazi wangu. Kumbukeni kutuombea huko mlipo, tuishi salama.
Niletee matofali 1000, nondo 30 na mifuko ya simenti 15. Hela nimeshakutumia kwenye simu. Tena ufanye haraka, naingiza mafundi site sasa hivi. Makaburi? Ina maana nimeuziwa makaburi?
Dada, umeamua kunifuata kwenye makaburi ya wazazi wangu?
Sasa ndo kusema nimeibiwa, nimetapeliwa au?
Kwa hiyo wewe ndio unakuja kununua makaburi ya wazazi wangu? Sisi hatujauza makaburi na hatuna mpango wa kuuza hapa. Dada, naomba uondoke.
Hivi wewe mtoto, unajua kwamba nimetoa pesa zangu, nimenunua hapa 5,500,000, alafu unaniambia niondoke? Hivi unajisikia unachokiongea?
Ushanunua?
Kuna babu hivi ana ndevu nyeupe, unamfahamu?
Hata kama ningemjua nisingekwambia. Wewe dada una roho mbaya chafu tena. Naomba uondoke dada.
We koma wewe, ishia hapo hapo.
Dada, leo nitafia katika mikono yako, na ukishaniua unilaze kule kwa miguu ya babangu na mamangu. Naomba uondoke dada.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie na uza miwa, wenzangu wanasoma. Muuza miwa, miwa.
Dada, mjomba kishauza makaburi ya wazazi wetu.
Nini?
Nimekutana na mtu anaita mafundi waje kujenga.
Hapana, hiyo haiwezekani. Mjomba hawezi kuuza makaburi ya wazazi wetu, hawezi.
Wewe sema haiwezekani. Mjomba kishauza kila kitu, mpaka sasa hivi ishabadilisha jina. Sasa hivi sio makaburi, ni kiwanja cha mtu.
Konki, tafuta vya kunidanganya, lakini sio hivyo unavyonidanganya. Hivi unaweza kununua kiwanja chenye makaburi? Ni rahisi kama unavyoongea hivyo? Haiwezekani.
Dada, haya yote umeyataka wewe. Usingehama pale nyumbani, mjomba asingeuza.
Konki, mbona unapenda kunilaumu kila siku? Kwa hiyo mimi kuhama pale nyumbani kwa sababu ya kutafuta amani nimefanya makosa, si ndio? Wewe sio bure, utakuwa unashirikiana na mjomba wako.
Tunafanyaje? Tunaenda kwa mjomba au tunaenda kwa mjumbe?
Hivi kweli mjomba ni mama kama wahenga walivyosema?
Kwangu imekuwa kama mkuki, mtamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima.
Dada, tutakaa makaburini mpaka lini?
Tusipokaa hapa makaburini, tutajuaje mtu alionunua makaburi ya wazazi wetu?
Tutamsubiria mtu tusiyejua anakuja lini.
Konki, inaonekana wathamini wazazi wetu. Hapa pakishakaa nyumba, utajua kaburi la mama yako au baba yako lilikuwa wapi?
Mimi sijachoka wazazi wetu, ila hiki tunachokifanya tachelewa kupata majibu. Kwa nini tusienda kumuuliza mjomba aliyemuuzia ni nani?
Tukienda kwa mjomba, unahisi tutapata majibu sahihi ya mtu aliyonunua hapa? Kama mwanzo hajatushirikisha kipindi hajauza makaburi ya wazazi wetu. Sasa hivi pesa ipo mfukoni mwake, atakwambia aliyemuuzia ni nani? Hapa dawa iliyopo ni kushinda hapa, kulala hapa bila kuchoka mpaka tumfahamu mtu aliyemuuzia makaburi ni nani.
Sasa dada, tunalala hapa, tunashinda hapa, tunakesha hapa, unaona tutapata majibu sahihi?
Kama umechoka unaweza ukaondoka, mdogo wangu. Kitu pekee ambacho tutakiwa kupoteza ni haya makaburi ya wazazi wetu.
Mjomba, unaniuza mjomba, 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 iko wapi thamani yangu mjomba? Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha, mjomba, mie naumia, we pesa wajipatia, mama baba, yani bora tungeondoka wote.